Unajua cell unachaguanga roommate zi cellmate.
Mm? Ah, zi.
Zi.
Wanakuwekanga tu kulingana na urui yako.
Mm.
Ukiwa raia ya kufyeka na ikusu, unawekewa raia ingine kaa wewe.
Mm.
Sasa mnaanza kusumbuana tu huko. Unawambia mimi ni ibilisi. Nimekuangalia haulali. Na kama haulali, mimi pia silali.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu.
Ni The Weekend Update nikiwa Mwafrika.
Rapture Scientist.
Ian Thiong'o, the legend himself.
Yeah, na kabla tuanze lazima jo tubaki tumekuambia ni Merry Christmas and a prosperous 2025, si ndio?
Yeah.
Prosperous.
Mm.
Prosperous you guy.
Yeah.
Yeah.
You can't write prosperous without us. Tuna hope itakuwa mwaka ambayo
Ah, nimetumiwa mingi kutoka family members. Tu picha tu, tungine ni tu memes, tungine tu nini tunalipuka. You guy.
Oh, mi nilikuwa nafikiria ni us ametumiwa, nashanga.
You're happy you guy. Yeah, jo.
Hapana, hiyo tu ni mtu tumiwa kwa WhatsApp.
We're talking about us, alafu nasema umetumiwa mingi sana.
Prosperous, prosperous, prosperous.
Yeah, this dude is a nini jo, he's a church elder jo.
Eh.
Acha na Rapture jo. Rapture ni church elder jo. Lakini before tuanze, of course, lazima tubaki tumekuremind kuwa sherehe imejipa na GoTV Stream.
Yeah.
Na the reason ni hii weekend, yani, na imeanza like from Friday the 27th of December mpaka Sunday the 29th of December.
Yeah. Mm.
Kuna vile all channels na all content ziko all open to disconnected and active customers. So unajua, so as long as kuna decoder yako ya GoTV na bado umeshikanisha na dish, we washa tu TV jo.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Alafu straight utabaki umewatch games zote cause all content iko open kwako. Yeah, so yeah, but wacha ibaki imeku nice jo, cause my games ni kibao, si ndio?
Yeah. Mm. That's a super deal.
Yeah.
A super deal. Yeah. Mm.
But league nikaishaenda.
So
Sijui kwa nini bado kuna nini.
ligi imeenda.
Bado haijaenda you guy jo.
Liverpool jo ashachukua hii kitu jo.
Oh yeah of little faith you guy.
You guy, too much faith. Kama last year by time kama hii tulikuwa tunafanya mambo.
Yeah.
You guy, Liverpool ita drop hizo points zote.
Sioni
Haita drop
Wapatie tu time.
Liverpool ikidrop points.
points.
Ah, wewe unajua sasa ni vile nyinyi mnakimbizana nao ndio maana.
Naona number 1 inaweza kuwa Liverpool, 2 Arsenal, 3 Man City.
Zi, nyinyi mnaenda kumaliza juu ya Man City. Chelsea, Arsenal moja yetu ni number 2.
Okay.
Alafu Man City ni 4 this time. Wanaenda nini? Alafu kitu funny unajua nani alikuwa amepredict Man City watamaliza 4th? Michael Owen.
Mm.
Yeah. Early this year Michael Owen. Yani mpaka wasee wanashindwa juu. Msee alitumia uchawi. Like ira ya vile league ilianza, kabla yani league ianze, aliambia wase at some point every team wagena go down jo.
Mm. Mm.
Na alisema hii ndio mwaka ya Man City ya ku go down.
Mm.
Jo, na Man City jo akabaki wameenda chini. Yeah, na nini nini?
Yeah.
Iko like iko on record.
Pep bado anajikuna kichwa.
Yeah, Pep bado anajikuna.
Hey, you guy jo. Ai, you guy jo.
Mm.
Yeah.
As in, so Mwafu ulikuwa unasema wataamkia wapi?
Amejikuna hizi game zimepita.
Yeah?
Because nakumbuka time special ya Rapture walikuwa na early kick off na Aston Villa, si ndio?
Yeah.
Nikakushow Aston Villa wame kaniambia ai ati they are going to win.
At some point they have to wake up.
Mm.
But I don't think wata wake up ile design au wake up forever. What ile kitu nilikuwa nasema ni hii season imeenda, but next season I think they'll be back.
Mm. Mm.
This just I don't think Pep Guardiola anaeza enda 2 seasons without kushinda league.
Mm.
Itabidi aende hosi. Unajua hivyo?
Mm.
Wewe haijaenda 2 seasons.
You guy amejikuna kichwa you guy manze jo. Ametry. You guy, lakini team imechapa.
Mm.
Akina De Bruyne you guy kwisha.
Mm.
Huyo Rodri you guy anasemekana hiyo kikombe ilikuwa ni kuibiwa na mali ya wizi na ishanga hivyo.
Yeah.
Hiyo Ballon d'Or ilikuwa ni mali ya wizi na mateso imekuwa ni Man City.
Si tulitest defeat after defeat ya Liverpool, which is several games back. Gainauma juu. Alafu tuliekewa kasongo.
Ah, inauma aje. Imeanza kuuma juzi na mmekuwa mkilima, sikia hizi
Sasa tuta z
Hii season kuna vile wamejichocha
as in, sisi
Sio hii season.
jo.
Last season mmekuwa mkilimwa tu kiraya.
z like nilikuwa nimesahau juu. Nilikuwa nimesahau si ni the Blues you guy. Ah, yeah.
Wanakupatia blues saa hizi, eh?
Hata leo
Ai, lakini Chelsea jibambeni. Kuna raya kadhaa zenye nakuanga nazo mtaa. Zinakuanga raya za Chelsea tu chini ya maji. Sasa hizi zimeanza kuwa na mdomo.
Yeah. Wameanza kurudi.
Raya za Man U, I don't know what's happening.
Wameanza kuwa wanaongea mbaya kuhusu Arsenal.
Yeah.
Sijui kama walikuwa na beef na Arsenal peke yake.
Azi.
Because unajua waongee mbaya juu ya Man City. Waongee mbaya juu ya Man City.
Yeah.
Si ni
Wanaongea tu mbaya juu ya Arsenal.
But Man City najua inaga fans.
London tu.
Eh?
Like ukisikiaga mtu ni fan wa
Inanga fans.
Mm.
Man City na si mtu small, najuaga tu ni raya si ya futa hii.
Mm. Mm. Mm.
Uko na ndevu ya white kama mimi na wewe ni fan wa Man City, toka ujinga hapa. Unless ulikuwa unaishi Manchester.
Yeah.
Na ukiishi Manchester ulikuwa na kwa kampuni ya wasi wa Man City, like we kwenda huko.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Hakuna Man City fan Kenya.
Mm.
Unajua hizo?
Hakuna true Man City fans, ndio?
Hakuna true Man City. But watoi wako, kwa sababu mtoi wakigrow ile timu inashinda ndio mtu endaga nayo.
Mm. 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 Yeah.
So but vile tumeambia wasee jo, baki ume switch on December, baki ume switch on your decoder, cause sherehe imejipa na Go TV, na inamaanisha kuwa for these 3 days, 27th, 28th na 29th, unaweza baki umewatch all content ya Go TV na yote unaipata free of charge.
Mm. Mm.
And this is because of Go TV, because Go TV wanasema go merry with Go TV. Iko nene.
Iko nene.
Ekanene.
So of course, nini, December ishafika, Christmas ishafika. So mlispendaje Christmas?
Mi nilikuwa na family. It's a tradition.
Yeah.
25th tunakuwa na family yangu.
Yeah.
New Year's tunakuwa na family na in-laws.
Extended. Okay. Oh, in-laws. Okay. Okay.
Unajua sasa hii tushaanza kugawana juu hizi dates juu.
Oh, mmeanza Ghana.
Yeah.
Hata Easter inagawanywa.
Mm.
Mm.
Huh? Ah.
Easter inagawanywa.
Yeah.
Eh.
Okay. Ama si Easter ndio time ya hivi.
Ah.
Okay.
Mm.
Oh,
Sawa.
Mm.
oh, yeah.
Mm.
Easter ni siku ya kusulubu, you guys.
Yeah.
Ay, ay, ay.
So, cause
Pia mi hutry kunail. Pia mimi.
Mm.
oh, you try to nail it?
Mm.
Yes.
Okay. A lot of nailing.
Yeah, so
It's a nailing weekend.
Ay, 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 ay.
So tulispend hapo mtaa, chicken chicken hivi.
Mm.
Magweno jo juu mbuzi jo.
Oh, okay.
Mbuzi zimeokoka this time round.
Eh, manzee jo, ukiona familia imechinja mbuzi this time, ah, hiyo ni familia wamekafunga.
Yeah.
Mm.
Boxing Day nikaenda to Rivers. You guy thought kuna concert jo.
Yeah.
Tukikuwa pale kwa security, kuna cheki tu Exodus, you guy.
Mm. Mm.
Movement of the people.
Movement of the people.
Mm. Aya, hii Krisi watu wote wamekuwa kwa mall by the way.
All walks jo. Alafu Two Rivers unajua ina accommodate zile hata magishagi za Kiambu.
Mm. Mm.
Raya Bob, jo.
Ruaka.
That's the closest mall to them.
Mm.
Yeah.
Mm.
Because hizi zingine za sijui Riviera nini Village Market ni kama zinaenda sana towards town.
Mm.
Yeah, jo. Place hata pizza, kuorder pizza ilikuwa ina take almost 45 minutes.
Mm.
Yeah.
Place mnadishia viti zilikuwa nini?
Mm.
Mnakula kama raia ameshika pizza inangoja uamke.
Mm.
Yeah.
Maliza twende.
Mm.
Oh.
Kuna madha fulani alikama kani nini?
Ay, mm.
Akaniambia niaje mimi nataka in case mnatoka juu aliona ni kama tuna wind up.
Mhm.
Akaniuliza kama niko na space. Nikamwambia just waiting for them watoke washroom. Atukam tuishie. Akabambika. Just to, nikaona tu hakuna haja nikuwe rasa ati nishinde nimehog vitu nini viti hapo.
Mm.
So vile alikam, bwanake akama akatujo, nini, aka get seat, si tukaondoka. So tukiondoka akaniambia salimia Mwafrika.
Mm.
Yeah. Wanafaa kusema eko nene.
I'm like what?
Yeah.
So uliamua Merry Christmas from the Okumus.
Merry Christmas.
Oh, Kumus, okay.
Oh, from the Okumus.
Hapo unajua nasema ero uru kamano.
Mm. Eh.
Yes.
Eh.
Ero uru kamano ni asanteni na Merry Christmas to you too.
Yeah. Yeah.
Oh, okay. So hivyo ndio lini yako?
Mm.
So that's my Christmas and boxing. Yeah.
Yeah, 'cause mimi ilikuwa 25th, pia mi nakuwaga na tradition.
Mm.
So
Mm.
Mm-hmm.
25th, juu unajua hatuwezi enda kwetu, juu kwetu ni far. So zote tunakuwaga kwa in-laws.
Mm.
So it was so interesting when nilirealize this is the 10th Christmas nime celebrate now.
Mm.
Mm-hmm.
Unajua?
Mm.
Yeah, 'cause nilianzaga ni tradition tulianza 2015.
Ah.
So kizicount unajua ni 10th 'cause yeah, hiyo time ilikuwa 0.
10, yeah.
So hii ni the 10th one.
Mm.
Yeah, so yeah, ilikuwa hivyo.
Yeah.
Kangoko, kulikuwa na ngoko fulani hapo jo.
Mm. Mm.
Mm.
Ja, yani mapaja ya kienyeji na toshana.
Mm.
Hapo jo kienyeji waga na flavor jo.
Eh. Eh, you guy
Mm.
Yeah.
inakuanga na
Mm.
Alafu usha notice kwa in-laws lazima ubehave jo.
flavor hiyo naikumbuka.
So unakaangalia pale uko, nimalize mwote.
Mm. Eh, najua hizo adabu zenye unajipatianga,
Lazima heshima idumu. Yeah, jo.
Eh, pale pale ni adabu you guy, lazima maintain.
zenye unaokotanga ni Outer Ring ama ni wapi?
Eh?
Yeah, so unajua, so nikanini shadishi, alafu ilikuwa sembe hapo nikaa juu ya zile stereotypes.
Yeah.
Mm.
Mjaluo anakuja tupike ugali.
Mm.
Yeah.
So kasembe kashaingia jo.
Eh.
Alafu sasa nikaanza kuwa sleepy.
Mm.
Alafu unajua kwa in-laws jo huwezi amua tu kujiekelea jo.
Mm.
Mm, mm.
Alafu nachiki jo wife amekamna za ovyo. Yeye amedishi, amejiwekelea hapo, amedoze kitu kama 30 minutes.
Mm.
Mimi sio Niko hapo na fight sleep.
Na struggle.
Eh.
Mm.
Kwa in-laws hawezi amua tu.
Eh.
Eh.
'Cause by accident you guy unaweza shoot alafu ashindwe je. Alafu unajua zangu anaweza toa gani?
Eh.
Badala atuletee nini? Huyu ng'ombe hata hajatuletea ng'ombe. Na?
Unajua kisapere ukishuta hiyo ni fine jo.
Yeah.
Eh.
Na nikawanda kwa book jo. Na kuna kati ulikosa adabu.
Mm. Mm. Eh.
Alafu unajua
Kwa dawa.
Mm.
yangu inaweza kuwa pia zile za hii ndio inafanya nani Ruto anataka ng'ombe zinyame. Jubana nilete ng'ombe nimenyamba.
Ah, yeah, yeah.
So ilikuwa hiyo siku.
Mm.
Eh.
Mm.
Alafu sasa at 25th, sa hiyo night pia nilikuwa na like sister in law na brother in law wakaamua like z wanabaki na mtoi.
Mm. Mm.
So kubaki na mtoi sasa now 26th ikabidi sasa kufanya like kaleka date night you guy na wife.
Mm. Mm.
Mm.
So tubaki tumeishia, tulirudi back to the curve.
Mm.
Mm.
Unajua the curve by the park.
Oh, the curve. Mm.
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 So tulienda ile club inaitwa 15.
Mm.
Oh, huko juu eh?
Oh, huko juu ule.
Yeah, huko juu yeah.
Oh, oh.
Place uliko curve ni ile place ulikuwa unapotea kwa lift.
Tulienda hapo hiyo club. Yeah, naikumbuka ili tunaisigi.
Manzee jo. Oh, ile place yenyewe manzee jo, hey, Kenya tumeendelea jo. Kama hujakomboa room, lift hazifanyi kwako. You guy ilikuwa ubaguzi wa rangi.
Yeah, inakwaga hiyo siku nakwaga na hizo buttons.
Nilikuwa naona ni kama sijui kutumia lift.
Yeah.
Kaambiwa, kijana, where are you going? Do you need any help? Kaambia, no, what help? I know how to use lift. Naingia.
Na kurudisha reception.
Nanirudisha chini. But mi yangu you guy, ilianzia Mamoshadha and then nikaishia hapo the junction. Mi pia niliingia kwa mall. Because hapo kwetu you guy inakuanga ka 30 minutes.
Mm.
Kwanza ukitoka Ngware ya umefika.
Yeah.
Tukakula lunch huko na tukajitoa teketeke.
Oh.
Jioni raha zangu zilikuwa zinaenda kuona hiyo movie.
Gani?
Inaitwaje hiyo yenye mtoi wa Jay-Z ameact? Inaitwaje?
Oh, nini?
Mm.
King Lion, Lion King.
Yes, Mufasa you guy. I think ni Mufasa.
No, ukiwa tumesikiza reggae mpaka tuko King Lion hivi.
King Lion.
Mm.
You guy, instead of Mufasa si tunasikia ni anaitwanga nani yule budajo?
Mgani?
Ni papa nani?
Papa Charlie.
Papa Charlie.
Mm.
Yeah.
Raya zangu najua ni mafans wa Blue Ivy you guy. Hivyo ndio yani generation inapelekana.
No.
Mimi nilikuwa fan wa Beyonce.
Yeah.
Wao ni mafan wa Blue Ivy. So walikuwa wanajua amefanya
Instead of fan wa Jay-Z.
It runs in the family.
Again, instead of fan wa Jay-Z, Ryan tuambia.
You're keeping up with the Jay-Z.
Ona hii raya.
Si naona eh.
Yeah, so
So walikuwa wanajua mtu wa Jay-Z amenini, ameact kwa hiyo movie, sijui ameact wapi.
Yeah.
But wanashika rada. So ikabidi jioni nikamalizia hapo the junction vile msee amesema you guy ilikuwa iko chrome yani.
Mm.
Round hii Wakenya walikuwa wameamua ni mall. Yote hiyo raya ilinibeba na cab ilikuwa nasema wakati huo Wakenya wako tu kwa mamall.
Mm.
Alafu unajua inaonyesha pia wamesota kimpango.
Kwa nini jo? Mi nafikiria sasa ndio
Kwa nini?
Nikapita tu you guys.
mnaonyesha. Yeah.
No, zi hata hiyo last time wase wako.
Wengi ilikuwa tu nikapita. Jo, lakini unajua wengi wako wanaenda Moshadha.
Yeah. Mm.
Oh.
Ukiona mtu ajaenda Moshadha, jua ni mfuko.
Mm. Mm.
Si kitu ingine you guy.
Kusa think ira bado niko tuambia jua kuna msali kukalculatea kwenda Moshadha.
Mm.
Kuna msee alicalculate you guy. Nilikuwa naangalia online hiyo siku. Hiyo raya ni ya kwenye jo, Nyanza jo.
Mm.
Yeah.
Ilitoka tu, I think alikuwa na amecalculate na kitu kaa 2K hapo. Jioni inakuanga roughly 2K 15.
Walitoka na mzigo.
Alitoka na mzigo na mamana, ni mtoi wake, I think mtoi wake ni mbigi mwenye nini.
Mm.
You guy alipata ni 3500 per head.
Walikuwa wameenda Machakos bus station, eh?
Mm.
Machakos bus station.
Mm.
Yeah.
Akaanza bargain, akaambiwa kaa pale kando kwanza.
We, kesi yako bana.
Watu wako na haraka wanaenda.
You guy jo. Akacalculate jo, alikuwa ameweka kwa mtandao. Akacalculate jo ni 10,500. Fair tu yeye peke yake na mama na hiyo raya.
Mm.
And then alikuwa na mzigo.
Mtu anatoshanaje?
Mtu I think alikuwa mbigi.
Mm.
Alafu unajua
Yeah.
Oh, ni boy.
raundi watambui mtoi.
Yeah.
Watambui, wanakuambia tu huyo lazima alipe.
Eh.
And then alikuwa na mizigo you guy. Kambu hizo mizigo ni 6,000. Hapo ndo mahali ali give up.
Mm.
Yeah.
You guy ikabidi amerudi home.
Na
Nasema unajua
Yeah, so kuzilikuwa
mizigo ni ya? Mizigo ni ya?
alikuwa mbeba manini hizo ma suitcase na manini nini.
Pia nachoma.
Za kuenda ocha mtu wangu.
Mm.
Lazima ubebe sukari.
Lazima.
Si unabuy hapo nini?
Unajua sana sana hizi maocha za mbali Western, Kisumu wapi. Unaweza enda huko upate supa ya huko watu washabai. Si unajua vile huko kuna kuaga.
Yeah.
Si unaweza upata tu supa raya zilikam zikabai na Skari kaisha, nini kaisha. So kuna watu beba tu kutoka hapa hivi.
So alirudi tu mtaani.
Alirudi tu mtaa you guy.
Yeah.
Alisema tu hiyo doa alienda kuitumia mtaa.
Yeah, ina make sense. Hiyo afadhali saa uambe tu mimi ile pesa nilikuwa naenda kutumia nimerusha kwa M-Pesa.
Nyota raya za Lakeside jua zina amani mtaa. 'Cause wasi wakiwacheki.
Hey, Lakeside you guy, Lakeside you guy, lakini saa Krisi. You guy, raya za huko waga zinaumia jo.
Sana.
Waga hiyo fare waga inaenda juu sana.
Mm.
Kwani fare kwenda Murang'a haikuwagi high during Christmas?
Zi, zi, zi.
The last time nitumia public means kwenda ocha.
Mm.
Sana sana unajua because kuna kuwaga na hizi raya ziko na hizi manoa nini.
Yeah.
So basically siweka tu ngata. Ngata ya kufika huko ni around ni 5K kwenda na kurudi.
Yeah.
So maybe kama mshatua dhao mbili mbili mko tu sawa.
Yeah.
'Cause hatupenangi kurely on nini ya public.
Yeah, public.
'Cause mtaenda kurudi ni ngori jo.
Okay.
Mm.
Kumera kumera.
Na kumera kumera. But haikuangi nini, haikuangi over nini, over exaggerated.
Adhura kuvita. Yeah.
Mm.
Maybe ikienda sana ni ngumu hata ipite punch.
Yeah, kuzujakani waga kana double haraka haraka ji.
Akandabuliwa haraka haraka.
Si anajua mko na spending power you
Yeah.
Mm.
guys.
Mm.
Si spending power yani. I think tuko too obsessed na kwenda ocha during Christmas.
Mm.
Najua kuna raia unasikia tu ikisema mimi nisipoenda nyumbani sihisi kama ni mwika imeisha.
Mm. Mm. Sijakula.
Yeah.
Sijakula sikukuu. And then Nairobi unajua kuni loneliness wanga too much.
Yeah, tunakuwaga na hizo.
Juu unapatanga raya zimeenda zote. Wewe peke yako ndo uko nai.
We, umekuwa caretaker kwa plot.
Yeah.
Wewe, and then
Unapigwa wangu simu.
Kitu ikipotea pia ni unablamiwa.
wase wanakuachia key zao za nyumba. Wacha nikuachie funguo ya hii nyumba. Maliza tu siku moja unafungua unaniangalilia kama iko sawa.
Na hiyo ni story pia hutaki kufanya.
Hiyo story you guy waga inachoma.
Yeah. Yeah.
Juu yeye anakujaga anakuambia, "Hey, ndugu, kwani ulivaa longi yangu?" Unamwambia longi.
Kuzraiki kufanya hivyo unafaa kuongeza an extra padlock tu.
Eh?
Unaenda hapo unaongeza padlock. Ndio isikami kuambia za ovyo.
Mm.
Tio kuliibiwa. Kwa sababu unaweza pata imekuachia kine, imeachia raia ingine ki.
Mm.
Ndio raia iende iibe. Unajua hivyo?
Eh.
So hiyo ni story siwezi taka.
Mm.
But ujakani kuna kuwaga na hiyo, tunakuwaga obsessed na kwenda ocha hiyo time ya Christmas, unajua ile kuwa tu dala. Alafu unajua sisi kuna kuwaga na, I don't know ka Wasapere mko na the same, but sisi hata vile suitaga hao ya Nairobi na hao ya ocha inakuwaga different kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Unajua?
Mm.
Oh, yeah.
Yeah.
Kuna kuanga na Dathi Musie.
Mm.
Unajua Musie is ni hapa.
Yeah.
Mm.
Yes. Nako naenda ocha?
Gicagi.
Oh.
Mm.
But hiyo geshagi kwa sisi nikiwa hapa Nairobi na nabonga na wewe na narudi Keja nitasema na they ought, are they ought.
Dathi Gicagi. Ote.
Mm.
Naenda kwa nyumba.
Mm.
Lakini kama naenda ocha, are they dala, naenda home.
Mm.
Yeah. Hapa Nairobi unasema are they dala.
Mm. Mm.
Right kuangalia, are they dala, unaenda Kisumu?
Mm.
Iko la, siendi Kisumu.
Eh.
Naenda pale nini, hata kama ni keja yako, Karen ni ot.
Mm. Mm.
Yeah, jo.
Mm.
Si dala.
Mm.
Dala ni ocha, where you home, pale unakaga tu kwa like, hata kama Zakayo anatuumiza tuko sawa, tunapunga tu hewa.
Mm. Mm.
Unajua, eh?
Dala ni huko ocha.
Yeah. But hata
Eh.
Nada,
life kuna isaje.
Mm.
Yeah, so ni ot nyumba.
Mm. Mm.
So Nairobi anywhere place unaishi ni ot. Unacheki?
Oh, okay.
Ocha ni dala.
Na the reverse
Aje ukikuja Nairobi?
kutoka Dala kuja mjini.
Hiyo tunakwani adhi Nairobi.
Mm.
Yeah. Hiyo saa kuna kata ot.
Na ni hapa Lemeni wapi?
Hizo Nairobi.
Kuna destination nasemanga kitoka nini unaenda ni Mathare North.
Yeah, siwaga
Mm.
Bado hapa ni Nairobi.
era mob. Yeah.
Mm.
Nairobi kutoka ganini, raya unajuaga tu.
Ah.
Ukitoka like Ocha unakuja kuhustle Nairobi.
Ah. Mm.
First place inakuwaga ni Mathare North.
Mm.
Isipokuwa Mathare North, Huruma.
Mm.
Ukipita Huruma uende mbali kabisa ni Kariobangi.
Eh.
Sijaisikia Dandora.
Eh.
Inakuwaga hizo tatu.
Kwanza Kariobangi you guy. Kariobangi kuna mpaka hizo majina za Kijaka.
Yeah.
Hizo majina za hizo maeria. Hiyo ni serious you guy, na Mathare North of course. Mathare North hiyo ni area. Mostly ni Dala people you guy.
Yeah.
Mm.
So inakuwaga hivyo like, but na hope kila mtu alibaki ameenjoy Christmas yake.
Yeah.
And cause ilikuwa interesting. I think pia Rapture alitushare ile video ya dem fulani akienda sherehe jo.
Mm.
Shachekikijo kuna video zingine za dem ukionanga tu hivi kwa nani alifunza wewe hii tabia?
Eh. Mm.
Yeah, Cheki hiyo dem jo hivi.
Ucheki hiyo vida.
Na tulikuwa naita au madem alikuwa na those boyish boyish behaviors.
Mm. Mm.
Si matomboy.
Mm.
Juu kuna jua tomboy ni dem akona maybe akona hiyo steez na nini.
Mm.
Yeah.
Tuko na madem walikuwa tukutu jo.
Mm.
Tulikuwa naita wajakehi.
Mm. Nasikianga hiyo jina kwa WhatsApp.
Yeah.
Wajakehi. Ukisikia tu wajakehi ni kama
Dem anakaa mwanaume.
And saka,
umeenda tufumpara ro pia yako hapo.
Mm.
yeah. Yuko hapo.
Ako just wild.
Mm.
Yeah, yani ile tu nini yake tu ni degi tu amekosa.
Mm.
Na hii ni raya ya kawaida.
Ni deki tu amekosa.
Ni raha ya kawaida. Mm.
Kama ni vita ako hapo.
Mm.
Yeah.
Wanakuanga za ovyo mbaya.
Yeah. So you guys tuambie juu ya video yako.
Mm.
Udem.
You guy, unajua niliona video, nikaona dem jo ako second floor. Mabeshte wanamchocha, jo anaruka kutoka second floor, lakini si kurukaruka ati ile, anajua kushuka jo. Jo anashuka na balcony ka spider.
'Cause
Anakuja kwa hii balcony ya first floor, anatoka kwa balcony ya first floor, anaruka mpaka chini. You guy jo kufika chini.
A small accident hapo ni
Nikaona ameruka na amefika mpaka chini na mabeshte wanamchocha after amefika chini. Sinaona let's go, sherehe lazima. Hata wame caption hivyo.
Yeah.
Sherehe lazima.
'Cause hapo angeanguka tu hivyo ni Yesu straight.
Ni kifo lazima.
Unajua? Yeah.
Huh?
Hapo angeanguka ni Yesu.
Hapo, yeah.
Ni either Yesu ama wheelchair.
Yesu lazima.
Yeah, ni Yesu ama wheelchair. Hii ni sherehe gani? Kwa sasa hiyo ni keja maparo ama kwa nini anapitia dirisha?
Nikejea maparo, definitely nikejea maparo. Na inaonekana ni kama amefungiwa because hiyo balcony ni kaa iko nyuma. Zile balcony waga nyuma ya hao kwa bedroom huko. So you guy mamanzi kama hao jo. Unajua hata ile raya yenye kama of course ako na raya zile zimewaita. Hiyo unajua hiyo raya iko kwa shida mbaya.
Yeah. Kwa nini?
Iko kwa you guy, upate mtu wako yuko kwa bedroom you guy. Wakati kaa huu. Na hizi makesi za mafemicide nini you guy.
Yeah.
Ai, lazima jo ikuwe ni blunder. Lazima ikuwe ni blunder.
Yeah, mi na fear yangu ya heights jo.
Mm.
Hakuna sherehe inanipeleka kwa balcony.
Mm?
Azi. You guy, mi nakuwaga strictly stairs.
Yeah.
The only time utanipata kwa balcony ni ile kumewaka moto mpaka I don't have a choice.
Mm.
Acheki. And that's why siendagi hizo keja za juu sana. Chikimuka maintain first floor, second first floor.
Oh, ndio in case ukitaka kuruka.
Yeah. Yeah, ujai notice hiyo, like ile place niliishi mbali kabisa ilikuwa Lang'ata na juu sikuwa na choice.
Eh? Eh. Mm. Mm.
But nikiwaga na choice,
Hiyo ilikuwaga ni fourth ama third
Mm.
mcheze, ilikuwa fourth.
floor.
Na sikuwa nafurahia hiyo keja.
Fourth floor.
Mm.
Mutaka keja kala ikinuka naweza jiokolea jo.
Mm. Oh.
Wacheki kama hata hapa studio place tuko. Sasa unacheki roof hiyo place ile iko tu hapo next.
Mm.
Kakinuka tuko iko nene,
Kakinuka.
Mm.
unacheki.
Inakuanga za ovyo.
But
Tukisikia nyinyi mnajiitanga iko nini?
Mm.
Ni shua.
yeah jo.
Inakuanga za ovyo you guy. Alafu unajua hizi keja refu refu. Ushaona moto imelipuka kwa plot hii yani? Hizi ma apartments, ma floors.
Zizi. Si.
Inakuwaga moto hamwezi tembea. Hamwezi toka.
Yeah, kananukaga.
Huwezi tokea kwa stairs jo. Unakanyanga chini una burn jo. Si ati ni mchezo.
Yeah.
Inakuwaga moto ikianza second floor. Raya za fourth floor zinateremka teke because hautaweza kuteremka.
Kuteremka. Oh, juu ya smoke na moto.
'Cause, oh, okay.
Hiyo floor inakujanga inakuwa moto yote.
Sikuna ile ili happen Gibrito.
Inakuanga serious. Kuna moja ile happen Huruma jo. Raya zilianza kushukia na makamba nyuma ya plot.
Yeah.
Sasa umeona huwezi toa vitu because plot imeanza imekuwa moto as in.
Okay.
Yeah, kulikuwa na ile ya Brito pia.
Ukuta zimekuwa nare nare.
Ya Brito ilikuwa ni place inaitwa ni Grenfell Towers.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, ziliwaka jo. Hapo kwa yeah, mostly kwa ma immigrants.
Yenye ilichomeka yote.
Ah.
Walienda.
Wali ban.
Walienda kuenda jo. But huyo dem mwingine anaweza sema tu ni jangili jo.
Ni jangili you guy.
Ule ni jangili jo.
Na majenzi sijui, unajua, I don't know vile hiyo moto ya nini ya Occupy Parliament, Occupy Streets, Occupy where mita different different.
Mm.
Even hata hii sherehe wanaipiga ni kaa riot jo.
Yeah.
Mm.
Kwa caution tu, maybe there's still next year. It's only a few days. Unajua hii between Chrissy na nini, it's only a week. Na you can even ruin your life over
Yeah.
sherehe tu. It makes sense.
Kuna raya mob sana udedigi fast. Jezo ujinga. Zaida kuhang kwa ndae.
Kwanza New Year's.
Yeah. Kuhang kwa ndae na kunini.
Yeah.
Kuna wase wengi udedigio fast hiyo. Because unadukitia ujinga like yes, mwaka imefika but kumbuka kuna countries zilifika hiyo mwaka before wewe na kuna countries ziko nyuma.
Mm.
Unajua hivyo?
Yeah.
Mm.
Jicheki kama sisi.
Kama New York inakuanga ni saa 2.
Yeah, New York tumeacha na 8 hours, eh?
Mm.
Tumeacha LA na 10 hours.
Mm.
As LA na 11 hours ka saizi, si ndio? So inamaanisha by the time sisi tunafika leo, LA bado wako na 11 hours to wait. But sasa we try kuimagine Australia walikuwa washaifika 8 hours before sisi.
Mm.
So inamaanisha hao wakifika 8 hours nini lazima ngoje 19 hours ndio wa crossover, si ndio?
So kama hawa wengine walifika 19 hours before, what's so special that wewe ukiwa hapa katikati unataka kurisk life yako? Like enjoy, but usifanye kitu yoyote ya kipumbavu.
Mm.
'Cause kuna kuwaga na hiyo design.
Mm.
Chekika hii majuzi ile, I think kuna accident ili happen a few years back, ile kuna mtu alitoa kichwa nje wakiwa kwa highway, kichwa ikabaki jo.
Mm. Alafu pa. Mm.
Yeah, jo, kichwa ilibaki nyuma jo.
Yeah. Mm.
So watu wasifanye hizo vitu za kipumbavu. But wacha tubonge juu ya stories kadhaa pia zimehappen. So Murang'a residents help foil armed attack. So hii ni story ili happen masai za Murang'a. Kuna raya fulani jo ilikuwa na try kuiba, alafu hii raya inasemekana the guards trailed the man as they kept on alerting Kenol police boss Mr.
Mhm.
Albert Kipchumba. The officer mobilized a team that intercepted the suspect and arrested him. Sindio? The 23-year old suspect is in custody and will be taken to court when the judiciary returns from the Christmas recess. Sikia jo, you guy. Nino chapa rumande jo.
Mm.
Kwa saizi unajua hakuna mtu,
Inaenda kasukuma.
Mm.
yeah, hakuna mtu anafungua koti Friday.
Yeah.
Friday juu yako.
Yeah.
Because 27th ilikuwa Friday. Alafu sikia hicho. Upon interrogation, it turned out that this suspect is a profiled criminal. The suspect also had a kitchen knife, and the subject firearm is said to have been stolen from a civilian firearm holder who had reported at Samuru police station in Gatanga.
Mm.
Nacheki.
Mm.
Police said that they arrested the man and 5 other people suspected to be his accomplices. So hii raya ni kaili snitch haraka kabisa.
Mm.
Kuzimecheki walishika these other 5. But kitu ilikuwa funny ni ilipatikana na kitchen knife, you guy. Alafu unajua ni Christmas.
Mm.
Yeah, mimi naweza jitetea, hii ni ya kukata kuku, hii si yako.
Ah, hiyo ni ya kuku.
Eh, mi uchinjia watu.
Hii ni ya kuku. Yeah. Yeah, so unachekiaje jo?
These are my tools.
23-year-old suspect jo.
Mm.
Yeah.
Ah, huyo ni Keno you guy.
Unachekiaje?
Ah, ni Keno.
Anafanya watu wasikae wakae bila kikeno.
Gatanga, unajua Gatanga inakuwa na maneno.
Eh, eh.
Gatanga. Ai, Gatanga inakuwa na maneno. Si ndio mji wa wasanii?
Mm.
Si unajua wasanii wengi wa Sapro wametoka hiyo.
Wasanii wengi wa Sapru.
You guy.
Akina nani? Akina Mr.
Akina Peter Kegia nani?
Karen Nyamu.
Wote you guy.
Katanga oh, Mr. Karen. Mr. Karen ni wa Olkalou.
Olkalou. Okay.
Mm. Mm.
Gatanga ni nani?
Unasema Karen Nyamu ama?
Ah, Mr.
Azi, Mr.
Samido.
Samido jo.
Oh, Mr. Samido. Ah, Samido ni Wanyandarua. Karen ya kina Peter Kegia.
Mm.
Akina John Disho, Sam Kenothia.
Mm.
Oh, ni watu wa Gatanga.
Ona ila cheka.
Eh.
Yeah.
So hii raia ilishikwa ikitangatanga.
Yeah, jo.
Nasikianga wakitaja kwa ngoma wanasema usiniletee za ovyo hapa Gatanga.
Oh, okay.
Oh. Eh.
Tutamalizana tuko home sisi wote.
Yeah.
Eh.
But ila yeye unajua pia inaweza kutokea, kwambia chagua moja, nikutandika risasi ama nikuduke kisu.
Watu wameona options.
Wewe ndio chague, ama inakwambia je, pesa utatoa ndio itaamua kama nakutwaga risasi au nakuduga kisu.
Eh. Eh. Ama narua matako.
Yeah.
Unajua nilisikia ukikata matako ipone.
Yeah. So ni crime gani unafikiria inafaa kutandikwa risasi?
Eh.
Ni ukiwa na do mob ama ukiwa na do less?
Mm.
Because ukiwa na do mob inamaanisha kurob ni high profile, wakiwa na do
Mm.
Ukiwa na domob ndio inafaa kuwa risasi.
less.
Mm.
Ukiwa na do kidogo ni kisu.
Ni madharau.
Ukiwa na do mingi, wacha nikutandike risasi moja.
Mm.
Hautasikia kitu, utasikia ni kama sindano. Na kuoga ya mguu. Hapo pata raha iko na kitu kama 50 bob.
Eh.
Nataka nikutandike visu kama 5 za matako.
Hatuwezi endelea kukaa hivi.
Ati juu umetoboka, juu hujatoboka.
Yeah.
Haujatoboka.
Wacha nikutoboe.
Acha nikutoboe.
Yeah, jo.
Ah, you guy, lakini kisu jo, kisu ya kitchen na gani?
Eh.
Hiyo ni combination gani?
Mm.
Hata ndo nashindwa jo.
Kama ni kisu ange explain.
Yeah.
Ye ni mchi, ye uchinja. Ye uchinjia wase.
Yeah.
The fact that ali accompany na rifle, a stolen one, kanaenda kumnukia you
Yeah, a stolen one.
Kanaenda kumnukia mbaya sana.
guy.
Kwanza ni stolen you guy.
Mm.
Stolen unajua unapata ile raha iko ile side ingine.
Yeah.
Mm.
Lakini pia unaweza tokea pa unatandika risasi juu mimi nimetokea na kisu kwa gunfight. So ukileta ujinga yote tunamalizana.
Ai, ai, ai.
You guys amebring a knife to a gunfight.
Gunfight, eh.
Yeah.
Inakuanga serious. Vile nimesikia umetaja jina ya a civilian gun.
Mm.
Yeah.
Niko sure hiyo raya ingine inataka kudeal na hiyo raya.
Yeah.
Inataka kudeal na hiyo raya. Juu hatujui ilinyang'anywaje.
Yeah.
Unajua hujui raia ilinyang'anywaje?
Yeah, 'cause kunyang'anywa gani hard. Unajua mtu jichocha.
Kunyang'anywa gari ni ngumu, kunyang'anywa gari ni ngumu.
Ni hard.
Kata raia maybe ilikuwa inatembeaga tu na hiyo kitchen knife peke yake, and then sasa ikanyang'anya hii raya na hiyo kitchen knife.
Sijui ni ex alikuwa anasema kuna nini, one of the hoodmates alikuwaga pickpocketer. So mnajua ako kwa basi ile time ilikuwaga as you observe hizi ma traffic rules excess, Ameingia raya mbosho juu.
Watu wanajaa.
Kasikia kitu akatoa, kacheki ni gani, ni ndenga. Alianza tu kushake. Ati alishuka kama ametupa kwa dustbin. I don't think ashaimbosha msee mwingine, you guy.
Yeah. 'Cause hiyo ni
Juu huwezi ambia msee atishika, huwezi angusha.
yeah.
So ni ukitoa uweke kwa haga
Alafu najua ule karound atakuwa like, hey, jambazi hatari. Uko, mi ni pickpocket. Ajua hata utajitetea, mi ni pickpocket.
You picked the wrong one.
Yeah, jo. Itakuwa literally you picked the wrong one.
You guy uka pickpocket karao. You guy story yako inaishianga tu hapo you guy. Waga wamechukia kuibiwa utumishi kwa wote. Ai, waga wamechukia mbaya sana.
Lakini si utajua jua shindo hizi ni ma 50 bob ni mingi. Hey! Toa ya kwanza una notice ni 50. Unaingia tena. Alafu ni 50 zinatupa. Kuzopataga ni ma 3, unajua imekunjwa kunjwa hapo ime.
Na makara wenyewe you guy wamekuwa wamepotelea wapi jo? Unaona ma roundabout au pia ni kama wamechoka tu na hiyo kazi.
Yeah.
Sijawacheki jo.
Si ni kama watu maybe watoboki.
But hapa Nyayo nimecheki traffic.
Madonda wanajifungulia tu wenyewe.
Kuna traffic hapa Nyayo.
You guy madonda wanashuka tu.
Yeah.
Everywhere else.
Mnaanza tu kufungua tu jam nyi wenyewe tu hapo kwa barabara. Mnaona haina haja ya kufungiana. Unajua nimeona raia za kawaida. Inafika mahali mnafungiana, mnaona haina haja. Mnaanza kuambia, sasa tunafungiana nini? Wewe si uende, mnaona donda ameanza
Yeah.
Tufunguliane.
tufunguliane tu.
Yeah.
You guy makarao ni kama wako kwa go slow you guy.
Vile mmebonga tuja tufunguliane jo imefanya. Wacha niwaulize your 2 cents on this story. Story fulani nilikuwa nime mention. Kuna raya fulani jo inaitwa Clifford Kamau Ibirithi. Hii raya jo inakuwaga hizo masai za Philadelphia, United States. So kuna time hii raya jo ishashikwa jo. After kushikwa ikapelekwa kwa ICE detention center. Unajua? So ICE inakuwaga ni zile raya za zina determine kama uko US legally ama illegally.
Oh.
Wakacheck jo wakafind jo hii, so ile time bado hii raya iko kwa ile ICE detention center. Inakaka msee fulani ka States kashatokea kashaiambia jo iko nene. Alafu jo hii raya jo ilienda jo imedinya hiyo raya kwa rasa jo. Jo. So ukitafuta jo inaitwa Clifford. So unacheki jo hii ilikuwa ni article jo 2019 Kenyan in US charged with airing another man in prison jo.
Maybe.
So raya jo, a night United States court has issued an arrest warrant for a 34-year-old Kenyan who has been accused of sexually assaulting another man while incarcerated. Clifford Kamau Ibirithi is accused of assaulting his teammate, yani cellmate, and choking the man into unconsciousness while being detained in the ICE section of the York County Jail in Feb. So Feb ya 2019. So sikia hii raya jo. So kitu ilinibamba ni jo, ka cellmate kalikuwa kana testify. Kamechukua Biblia. Kaingia kwa Biblia jo. Kama kalisema nini jo? Hii raya jo iliniingia rasa jo nikazirai. So nashindwa kwani hii raya iko na mzigo aje?
You guys hao ni wale wambeba mzigo wa dhambi, wale wa mtu walijaribu.
Jana nilicheki.
Utajua ni kwa nini sina bibi. Ila kayo raia iliingia ika, oh, ni mchezo unataka, nimekuwa nikingoja hii mchezo. You guy ikamwekelea moja ya death you guy.
Okay, ni fantasy.
Yeah.
Fantasy.
Okay, ilishikwa ikaanza kusteady jo. Maybe anakuanga na romanticize kitu kama hiyo.
Yeah.
Ati I've been locked sijui nini.
Yeah.
And then ni migrant tumefungwa place moja. But mi naona hiyo migrant mwingine I believe ni cell yenye wana save, wana face the same charges.
Yeah, wana face, so inaweza pata nikamseka country ingine.
Sasa mse bado anataka kubaki kwa hiyo nchi jo. Aka mse kalikuwa choked.
Akamseka alikuwa choked. Kuspia kalidhu.
Kamedhulumi, kamekuwa incarcerated. And on top of that,
Yeah.
And then unajua kalirudishwa kwao, si of course akarudi US.
Si ndo nashindwa jo.
So kamedhulumiwa na kanarudishwa mtu.
Yeah, jo nadhulumiwa jo.
siwezi rudi huko.
Hapo ni zile zenye za Dhio kiowa. Unajua hiyo ika unaenda ukikauka jo.
Eh?
Yeah, lakini ira ilichekiwa rasa jo.
Eh. Eh.
Eh,
Yeah, jo, ilichekiwa rasa
Mm.
eh.
wakafind that nini, the report also said the victim suffered multiple lacerations and abrasions in the rasa area.
Mm. Mm. Mm.
Oh, yeah.
Ibirithi jo aligeuka kuwa ibilisi.
Ay, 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 ay.
Alafu jo, 'cause ikiwa ni raya ya Kenya,
Eh.
Mm, mm.
alafu na testify uko Ibirithi, kumbe ni ibilisi,
Mm, mm. Ibirithi.
Aligeuka.
shetani.
Ay, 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 ay. Ibirithi. Ay, ay, ay.
Yeah. Hapo jo mi naweza tumia hii
Eh, eh, eh.
Mm.
kanyi wote mnatoka Kenya, unatumia hii kuseek asylum.
Mm.
Uko unasema he said that he's going to finish me.
It's going to come.
Eh, eh, eh,
It's just started.
Yeah, jo.
Ah.
eh. He told me he's going to wait for me at Moi Avenue. That is in CBD. And he told me in Swahili, tusipatane mtaa.
Eh.
Yeah, please save me. Ukiwa
Eh,
Eh.
unasika asylum hapo haraka jo.
eh.
Mm.
You guys juu wenyewe kwa kuwa ni Mkenya and then aingie kwa hiyo ngori and then mrudishwe nyinyi wote you guys.
Mm.
Unajua kanaenda kunukia.
Yeah, jo.
Mm.
Juu hapa Kenya waja kanaweza enda tu hivyo chini ya maji. Anaweza kudhulumu na kaingia hivyo chini ya maji.
Mm. Mm.
Alafu najua ilikuwa charged kwa the Commonwealth of Philadelphia.
Mm.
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 Yeah, njo mjaiona jo nikitestify jo.
Mm.
Niza kuwapo jo Philly jo na testify.
Mm.
This is what he told me, that as soon as we reach the Kenyan airspace, he's going to dinya me.
Mm. It's
It's like, what's dinya? Dinya! Yeah, jo, ila jo.
Eh.
So ila iliendege up ikipatikana ikiwa guilty, eh?
Mm. Mm. Eh.
Mm.
So ikafungwa for 2 to 5 years.
Mm.
Mm.
So kitu nilifind ikiwa nini interesting na hiyo story ni ilipatikana ni misdemeanor.
Mm.
Mm.
Yeah. So ukienda unajua kitu waga mbaya na states ni record zako jo waga ni public jo.
Mm.
Najua. So ilikuwa the non-presidential decision, Superior Court, Commonwealth of Pennsylvania versus Clifford Kamau Ibirithi. Wacheki.
Mm.
So Clifford Kamau Ibirithi appeals the judgment of the sentence imposed, a jury convicting him of alleged aggravated harassment by a prisoner. And for these offenses, Ibirithi received 2.5 to 5 years of incarceration.
Mm.
Simultaneous to this appeal, Ibirithi's counsel has filed a petition to withdraw from representation, and two has filed ne, as so hii iraya but ilijitetea jo.
Mm.
Ibirithi unajua ilijitetea ni aje jo?
Mm.
Alisema jo ilikuwa consensual.
Mm. Mm. Mm.
So hiyo pia nilikuwa nasema ni tricky cause ukirudi Kenya hata ukiwa freed na ni consensual tu, buda wewe ni shoga tu.
Konse. Eh. Eh. Eh.
Buda jo njaro zako stakage. Alafu unajua nizaenda unaenda kuigotea uko like, mkono wako inaweza kuwa inanuka shonde jo buda jo.
Mm. Mm.
Mas.
Tulenge hiyo story jo.
Ay, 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 ay.
Ila ilijitetea ni consensual.
Eh.
Eh, juu.
Oh, na ile raha ingine ikaruka na Bible.
Ile raha ingine jo ilisema jo nilipitishwa kile
Mm.
Mm.
sai kitu itisha.
Hiyo raia inafaa ibakishwe nini?
Eh, eh, manze.
Inafaa states inafaa impatie tu nini?
Ah, abaki huko hivyo.
Residency jo.
Abaki huko hivyo.
Asikuja Kenya jo.
Eh.
Eh, abaki huko hivyo juu huku Kenya jo naye ni serious.
Namwambia you apologize for putting you in a cell with raia isiyo ya kawaida.
Mm. Eh.
We didn't know.
Juu unajua mpaka kule kwao Ocha hata kaa na amani.
Mm.
Because raia za huko wako, "Oh, unajua Ibirithi alifanya nini? Si alikula mtu. Unafikiri alirudishwa Kenya kitu gani?
Eh.
Alikula msugu baya." Alivukiwa naye kwa nyumba.
Eh.
Akamwambia mimi ni Ibirithi. You guys, CV yake imeharibika.
Mm.
CV yake imeharibika. Juu unajua ukideportiwa huko mahome, CV hufika why. The reasons why ulirudi.
Mm. Mm. Mm.
Sana sana reasons waga why ulirudi.
So ira ilifunga kwa 5 years, 2 to 5 years.
Mm. Mm.
So inamaanisha either imetoka ama iko karibu kutoka, but inasemekana ilifungwa ni misdemeanor, 'cause ingekuwa felony
Mm.
Mm.
I think ndio hufanyaga mtu anadeportiwa.
Mm.
Yeah, so ikiwa deported you guy unajua ira jo haiwezi kuwa na amani pia, 'cause
Mm.
Mm.
kwa buda jo mi unafikiri unaweza nini nyarasa buda, mi unafikiri unaweza nini.
Mm.
Mm.
Alafu unajua Clifford jo hii niko nacheza tu. Clifford hizo jo Clifford.
Ai, ai, ai.
Eh.
You guy jo Clifford Ibirithi.
Juu niko sahi hata ile cell amewekwa sahi.
Mm.
Eh.
Mm. Lakini
Unajua cell unachaguanga roommate zi cellmate.
mm. Ah, zi, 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 zi.
Zi.
Wanakuwekanga tu kulingana na urui yako.
Mm.
Ukiwa raia ya kufyeka na ikusu, unawekewa raia ingine kaa wewe.
Mm.
Sasa mnaanza kusumbuana tu huko.
Unamwambia unajua mimi ni nani?
Protect your ass, eh?
Mimi ni Ibilisi. Nimekuangalia haulali. Na kama haulali, mimi pia silali.
Yeah, 'cause kuna kuwaga na hiyo ile like dudes hupatana na for like, what you in for?
Mm. Mm.
I feel like, yeah, I dingered some dude, man.
Yeah.
Yeah, what's dinya? That's Africa for a year.
Yeah.
Push this shit in. Shaskiaga hiyo.
Yeah, yeah.
Yeah, you guy. Nakuwaga push your shit in, jo.
Mm.
Upitaga kashonde kanarudisha kwa tumbo. Kalikuwa ready ku take off. Yeah, kako kwa runway.
Yeah. Rudisha small intestines.
Kanabajo rudi jo. Rudi huko ndani.
Ai, ai, inakuwa ni serious jo.
Inakuwaga ni serious jo.
Mm.
Inakuanga ni serious.
Yeah.
Watu wanga wana nini ma visitation hapa hivi Kenya. Raia zina nini nasema niletee wembe mzee. Ukirudi jo niletee wembe jo. Hii mzee akijaribu.
Yeah, inabidi.
Anapitana na linga mbaya jo.
Eh. She. Eh.
Yeah, 'cause kuna kuwaga na ile, unajua kuna kondiko kaa hiyo ya ilikuwa nini ese, unajua kuna kuwaga na kondiko fulani.
Mm. Mm.
Kuna time ile ese kulikuwa na hizi stories za kuna najisi zilikuwa mob sana mpaka kuanza kuwa na hiyo kondiko, mademo alikuwa naivaa.
Mm. Ni Rapex.
Yeah.
Mm.
Uko unaingia juu ndani afu inakatalia jo. So jela sijui unajua unafaa unakaingiza
Unakaingia You guy jo, lakini ukaingiza kwa
kwa rasa. Najua itakuwa hard you guy. Lakini joka unaweza kaingiza. Unaweza kaingiza jo kwa haga jo. Rai ikiingia huko ni shauri yako. Unaimbia ile ya Super Mazembe. Unajua pia ni Super Mazembe. Ile shauri yako, shauri yako, ne, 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 ne.
Shauri, Mm. Eh.
Gari haina toka hapo imepiga nduru haijuani.
Oh.
Kalikuwa kanaingia kwa na linga juu
Oh, kana
Alafu kana
kanashika.
kata nini?
ndani kana mm.
Na lazima itolewe na madoki, otherwise una dead.
Mm.
Okay. Kwa hivyo ilikuwa serious hivyo.
Mm.
You guy lazima protect rasa jo. But Ibirithi niko sure jo.
Oh.
Ma ule ni msee hata sasa hizi kwa sasa hizi uko na manega. Unajua uko ndani so unajipata uko na manega.
Mm. Mm. Hungry niggas.
So yeah.
Mm.
Go like, what you in for? You don't wanna know, man.
Mm.
Right? Go like, yeah, man. Hey, yeah. What you in for? Yeah. Alafu go zile za siku za Google me. Right na ku Google it, like, this is a wrong one.
This is a wrong one.
Ibirithi mwenyewe.
Eh.
Ai, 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 ai.
Yeah.
Na anakaa wrong number, anakaa wrong number. Alafu anakaa msee amekaa majuu for a while, so.
Yeah.
Mm.
'Cause hapa naona ni kama amevaa hii ndio alikuwa amevaa ni kama zile za military.
Mm.
Yeah, ampataga jo msee jo. Yeah, Ibirithi.
Oh, anaweza kuwa ni military you guys.
Yeah, Ibirithi jo.
Mm. Mm.
Wow. But mi hapa na inaweza kuwa ni self defense. It was either me or him. Who's going to need therapy after this?
Yeah.
Unajua hivyo? Yeah, man. So yeah, hiyo raya ilinibamba sana jo.
Ah.
Kenya ni US. Lakini mwaka tumechoma.
Hii mwaka tumechoma.
But
Kuna
Wakenya wengi sana wamefungwa
states.
raya pia ilikuwa inatoa nalinga kwa streets jo.
majuu.
Nakumbuka tukichapia hiyo story.
Yeah. Inaitwa Kibiwot Chuchune. Hiyo pia iko ndani.
Yeah.
Si ilifungwa 20 years.
Oh. Oh, ule mwenye alikuwa anaonyesha wamadha na lenga
Church nini?
Yeah.
Eh, eh.
Alifungwa 20 years.
kwa jogging.
Yeah.
Mm.
Si aliviolate mother wa 70 jo.
You guys.
Mm.
Yeah, jo. Akapatiwa 70 years. Kuna raya pia inaitwa Monio Wabogo.
Mm.
Monio Wabogo ili jo grandmother wa 50 ya 85 years jo. You guy.
Mm.
Ili violate.
Yule alimweka kwa pilo. Mm.
Hiyo sasa ilikuwa ingine jo. Ilikuwa na Chemirmir.
Mm.
Chemirmir jo alidedishwa jela jo. Yeah.
Yeah.
Alisha manyuria. Unajua pia ukifikaga kule.
Lakini I think huo Chemirmir alikuwa gani 2023 if I'm not wrong.
Yeah, yeye alikuwa serial killer.
Eh. Mm.
Yeah. But I think amededishwa hii mwaka.
Mm. Yeah.
Yeah, alidedishwa jela.
Oh.
Walidedishwa?
Mm. Chemirmir alikuwa na zi.
Walienda kuletea maniga za ovyo huko ndani.
Yeye alikuwa na have, alikuwa na have pillow talk now.
Alikuwa amededisha mother.
Unajua kale naekelea pillow.
Walimada.
Yeah.
Oh, alidedishwa last year Chemirmir, eh?
Mm. Yeah. Mm.
Yeah.
Mm.
So
Yeye alikuwa naekea pillow.
alikuwa accused of murder at least 18 elderly women in Dallas. Alafu alikuwa indicted for 22 murders.
18. Mm.
Yeah. So alikuwa capital murder times 2. Sasa hii shida ya Chemirmir ni, unajua hii ni tabia ya walami. Unaweza pata kamlami fulani ndio kwa anafanya hizi vitu afu kakaekelea ira.
Mm.
Unajua pia kuna kuwaga na hiyo.
Mm.
Unajua hizi zingine hizi ni ngono criminals. Hizi za kina nani?
Mm.
Unajua hizi za ngono.
Mm.
But hizi za kudedisha watu sisi hatunaga hiyo nini.
Mm.
Mimi kile nafikiria nikisikia like Mkenya ameibia mtu na understand.
Mm.
Si ndio? Ama Mkenya amededisha wife Ama Mkenya amededisha hazi. Kuna zile macrimes ni zetu, lakini za kwenda tu kudedisha watu ovyo ovyo na hakuibiwa.
Ovyo ovyo. Hata nilikuwa nashindwa ka serial killer.
Serial killer si kitu yetu.
Si hatunaga hizo za serial killer.
Yeah. Hii nafikiria hii ya Chemirmir nafikiria ni
Lakini hii mwaka wa Kenya wamevunja rekodi jo.
tumechoma.
Because last week sino tulikuwa tunabonga about in the briefcase murder.
Hicho kifaa lakini inaitwa Robert Matara.
Mm.
Nini? Norbert Matara.
Norbert.
Norbert Matara ni kirasa design nyingine.
Mm.
Unajua kilikuwa kipedophile jo.
Mm.
Hiyo fala ilikuwa imeshikwa, hii ni story sana nili research juu yake baadaye. Alikuwa ameshikwa 2022 anatry kukatia mtu yuko 13 na alikuwa 30 years old.
Mm-hmm. Mm.
Jo, ni kipido fulani.
Mm. Majud.
Yeah.
Oh, he was a registered nini?
Yeah, RSO, registered sex offender.
Sex offender.
Oh, registered sex offender.
Hawezi get job.
Oh, unakuwa umewekwa kwa list ya nini?
Huwezi pataga.
Majuu.
Hata keja huwezi get jo.
Mm.
Ukipata keja inakuwaga ni around raya zingine kaa wewe.
Mm.
Na unapata pia landlord ni nyinyi.
Oh. Kwa hivyo unaweza pata neighbor ni ibiridi you guy.
Yeah, jo.
Eh,
Yaweza kuwa neighbor.
Anakuja anakuomba chumvi anakuambia ai.
ni raya zinatry kutransform, kureform.
Wewe ni mgeni huku, eh?
Eh.
Eh.
Mm.
Ah.
Unapata jo nini landlord ni hizo jo.
Eh.
Buda jo. So you don't have rent?
Mm.
You know, just turn around.
I got you covered.
Yeah, got you covered.
Eh. Eh.
Yeah, so ni hivyo jo. Hii mwaka tumechoma kabisa.
Mm.
But in hizi raya, of course hizi raya represent the bigger population ya Kenya.
Pia kaye.
Because of course lazima jo tu shout out. Naitaga Kia Kenyans in America jo.
Mm.
Wametusupport sana kama iko nene. Na hizi story tunabonga jo ndio ukiwa wewe ni fan wa iko nini na unakuaga na tabia za kihuni jo. Acha jo hizo tabia jo.
Chorea jo. Mm.
Uko place ingine najua utatuambia hatujui kitu yote juu ya majuu, lakini kile tunajua ni ile country inapenda kupeleka raya jela jo.
Mm. Mm.
Ile ni country ingine isiyo ya kawaida. Yeah, but hiyo nini, for once nimeanza kufikiria maybe Chemirmir. I think kuna msee ashaituambiaga ati Chemirmir anaweza kuwa alikuwa innocent. Nakumbuka kuna msee alituambiaga hiyo story.
Mm.
Na nikikam kuthink about it nafikiria Kenya tukuangi tu watu wa kunyonga kudedisha wase.
Mm.
Yeah, so unapata kuna kamlami kako kanadu hizo vitu, alafu irae ikaachiwa noma.
Hii ni crime ya walami tu. Juu hata kwa mamovie naonaga tu ni hao. Unaona tu raia nakula.
So time ka hiyo ukiwa majuu, I think ni place ufai kubali msee atumie nini yako kuswipe.
Mm.
Fakwa everything yako ni record jo. Uko on record una move hivi. Unajua kusikitu yote ikihappen kwenda ka serial killer watakuangalia na si wewe.
Mm.
Because hizi ni tabia za walami. Hata uchiki majuzi kuna mlami, kuna dem mlami jo alidedisha wase. Mcheki eh?
Mm.
Yeah, kulikuwa na school shooting ya dem.
Oh, eh.
Yeah, wacha nicheki jo ilikuwa wapi jo.
Yeah, na zilikuwa zimenyamaza.
Yeah.
Mm.
So chiki vile Kenya watu wengi huchomaga chuo.
Mm.
Kulikuwa na school shooting na ni dem fulani jo.
Madem pia wameamua hizo.
Mm. Ah, huko kwanza hiyo inakuanga serious juu inakuanga pia ni watoi wenzao.
So
No, wanakama alafu wanaanza wana unleash carnage. Mm.
yeah. So alafu wagani hizo, alafu unapata gani tu ni ile nini, ni amekuwa bullied, alafu anaamua kuwa nini.
Mm.
Yeah.
Kuji express.
Yeah, hivyo.
Mm.
Wacha nicheki. Ili happen ni Wisconsin.
Mm.
Ilikuwa Wisconsin.
Mm.
Yeah, so kuna nini, how lies that Madison school shooter was transgender spread online. Haikuwa transgender, ilikuwa tu kadem jo.
Mm.
Yeah, so ilikuwa happen hizo maside. Authorities say the shooter was messaging with a California man ahead of the attack. So hiyo kuna kuwaga na hiyo jo. Hiyo sasa ndio shida walami jo.
Mm.
Unajua dudes hizi zetu jo zinachapanaga kwa kona jo, ni chuchu.
Mm. Alafu
So ukiwa kwa hiyo kona ndio kanaweza kunukia.
hata si lazima ikupate, ni message tu.
Yeah, ndio inaweza kupata.
Mm.
But nini hii ingine ya chuo wakanitabia za walami.
Mm.
Mlami jo napata pale. Alafu unajua ubuliana sana. Unajua ni kitu moja ile nini, kuna time huwa chigima movies and notice bullying ya Kenya ikuagi hivyo.
Mm.
Ile bullying ya ile place waga different jo. Unajua inapata zile za like unaweza buliwa mtu crippled. Unajua sisi hatubuligi nini crippled people.
Mm. Viwete tunakuanga.
Chuo tunatreatigi like ile na heshima na huruma fulani.
Yeah.
Huko utakuwa hatukuage na hizo.
Physically handicapped ni ngumu watabuliwa.
Alafu sasa sisi sasa umetoka Africa jo. We saa ni Kunta Kinte kwa ma blacks, we ni monkey kwa ma whites.
Mm.
Wacheki. But sasa sisi waga na thick skin, hata tutukane tutarudi. But sasa wale wenyewe kwa wenyewe unapata kwa mtoi fulani jo kanad jo. Kanatukanwa kila siku. Unapata sasa hiyo budake iko na ile inaitwa AR-15 jo. Unaijuaga jo.
Nini?
Ile inaangushaga risasi jo. Wacha tuone inatoka sijui pa second.
Sijui speed.
AR-15.
Yeah, jo.
Mm.
Waga inazitoa per second jo.
Rounds in hundreds like prr.
Yeah.
Mm.
Yeah. Wacha tuone jo per minute jo inatoaga ngapi per minute. 45 to 60 per minute jo.
Mm. Mm.
Hiyo ile damage inaweza fanya jo.
Mm.
Yeah, inakuwaga serious sana jo.
Kama wewe vile watoi wako wana nini, maybe wanaingia into manhood.
Mm.
Present ni rifle.
Mm.
Aya, sikia hii jo. So
Unapeleka kwa uwanja kudos nyondejo.
Eh. Mm.
yeah, you guy, sikia hii, eh?
Eh, haiwezi. Eh.
Without modification inachapaga 45 to 60 per minute.
Mm.
Kimodifaiwa inachapa between 400 to 800.
Mm.
So ikifanywa tu barra nyi wote jo.
Mm.
Afu try kumagine ni siku yako ya kwanza jo US jo. Unaenda America kufanya nini?
Mm.
Hey, Kenya jo nimepitia kile mtu hafai kupitia. Hey, yeah. Because I've been to hell and back. Hey, you guy unapata hell.
Eh, ay, ay, ay.
Kumbe there's a bullet with your name.
Unapata hell origi jo.
Eh, manzee jo.
Yeah.
Eh, kwa hivyo hizo magans ni noma hivyo you guy.
Ni noma.
Mm.
Alafu hizi chuo za walami jo.
Eh. Mm, mm,
Chuo za nigga za zitokeagi chuo jo.
mm,
Mm.
Ni hard sana usikie ati school shooting imehappen States alafu upate mtoi ni black.
mm, mm.
Hard sana. Inakuwaga mostly walami.
Mm.
Oh, juu hizo mabuli ngwalami wezi toboa.
Yeah, wanakuwaga unajua wale ni wanafikiria life ni soft.
Oh.
Sisi unajua life imetubully jo.
Oh. Life imetubuli mbaya sana.
Yeah. From siku ya kwanza jo umekuwa ukiambia life, I do not consent, I do not consent.
Mm. Mm. Life imetuonesha giza you guy, mpaka hata hizo bullying za form 1 mi hata sikuwa nazifeel.
Yeah.
Mm.
Nilikuwa feel tu wewe fanya kitu nataka jo.
Yeah.
Mm.
You guy.
Mm. Mm. Mm.
You guy, have you healed?
Mm. Hey, you guy nimeheal jo. Nilifua mashati jo you guy. The next day nikamwambia ndugu, afadhali vita. Kwa hivyo we ni chape tu mi niende class, lakini shati sifu.
Mm.
Eh.
Haufui tena.
Shati naye sifui jo.
Mm.
'Cause pia sabuni lazima ujipange.
Lazima ujipange jo.
Na.
Eh, siku ya kwanza niliona afadhali
Kivipi?
Si lazima utumie sabuni yako, si ati ila hela
upigwe.
Eh.
kupatia sabuni.
Eh, jo, and then trouser jo ilikuwa imevaa trouser bila ngodha jo, na kashunde jo pale nyuma.
Eh.
Nikaona siwezi jo fua jo kitu kama hiyo tena jo. Eh, ilikuwa ivai ngodha jo, ni ya form 4 jo. Eh, once na hiyo story ikaisha. Nikaambia jo, mimi mtu wangu, mi naonelea vita ni afadhali kuliko
Eh. Kuliko shonde.
eh.
Eh.
Hey, you guy jo.
Hiyo ni kitu moja ile niko lucky sana sikupitia chuo iko na bullying.
Mm. Hey.
Mm.
Ah, mwaka yetu ilikuwa that one year yenye nilibot
Mm. Mm.
Yeah.
ilikuwaga daily.
Oh, ulikuwa nini ya form 1 boarding?
But sasa I don't know, mi nilipata tu wasee.
Mm.
Ni msee tu mmoja aliniambia nimwekee sukari
Mm.
Yeah.
kwa chai.
Mm.
Jioni ulikuwa unapewa maji moto.
Mm.
So si mmebeba koko, wengine wako na majani, so mnajisort.
Mm. Mm.
Kakuja dom yetu ikaniambia niaje na nisaidie na sukari.
Mm.
Kamwekea nini kijiko moja hii hip.
Mm. Mm.
Kamwekea. Kaona sasa nataka tu vitu ndogo ndogo.
Mm.
So akaniachia hiyo nini hiyo kijiko yangu, akachukua hiyo 2 kg.
Mm.
Yeah.
Akaniambia kama ulikuwa unaona nafaa kuwa na hii pia yeye kana hara ikaenda tu.
Eh, eh.
Damn.
Eh?
Ay, ay, ay.
Kwa serious.
Mm. Mm.
Guy.
Kuna raya zingine zilikuwa zinavalishwa PE kit, si unajua mkiwa nini admitted.
Mm.
Mko na hii PE uniform ni brandi. So saa tu mkimaliza duties, kwa sababu sana sana form 1 form 2 ndio huosha dining dormitories.
Mm. Mm. Mm.
Mko mnakalishwa chini, mna nini, mna recite ABCD.
Yeah.
Hawajui, amevaa two shorts.
Yeah.
Hizo raha zilikuwa zinakapitia jo.
Yeah.
Mm, za upuzi za ovyo zile kajaze giza kwa chupa ukama.
Ilikuwa serious jo.
Walikuwa na za ovyo.
Yeah, kuna kongana hizo za ovyo jo.
Upigie budako simu na kiatu
Na hiyo kaja.
Mm.
na mhave a conversation.
Mm.
Na hiyo kajaza chupa ndio mpataka tu raha imechukua hiyo chupa inakujaza nayo.
Oh shit.
Mm.
Ukipata kisaiko, kuzapataka kuna saiko fulani pia.
Mm. Mm.
Raha iko form 1.
Mm.
Raha iko form 1 inafaa kuwa form 6.
Mm.
Kulikuwa na hizo dudes jo.
Ni raha ingine unaona hii unaona imekomaa.
Uko like
Iko zile za ni ya kuangaliaga tu.
Eh.
Unaweza kuibuli.
Eh.
Wewe ni form 4 alafu kuambia sasa wewe ndio.
Mm.
Unajua nakushika, usha notice kuna ile grip ya ocha. Ngio ushashika kwa raha ya ocha uko like, hey!
Jo.
Eh, you guys tulikuwa na hizo raya jo chuo jo. Walikuwa mabro wawili.
Hey, balls zimekomaa.
Hapa jo.
You guys walikuwa mabro wawili jo Waluya. Wote wanaitwa Obado. You guys, kama ni Waluya ama ni Wajaka, but walikuwa wanaitwa Obado.
Yeah.
You guy, mmoja alikuwa mrefu, mwingine ni mfupi jo.
Mm.
Walitoa za ovyo, mimi naye tutapikana tu.
Mm.
Alitoleza na and then bro yake ule mfupi ashakaa kajiseti.
Mm. Eh.
You guy bully alianza kurudi nyuma.
Iko nene.
Oh.
Juu apparently alikuwa amechukua sweta ya hii raya.
Mm.
Juu ilikuwa sweta mpya na hii raya sweta yake ni mzee.
Ila ya ndogo. Eh. Eh.
Ashamwambia lete hiyo sweta.
Mm.
Yeah.
Kampani ile sweta yake mzee.
Mm.
You guy alirudisha. Hizo raya zilikamjua mabro.
Of course, kitu moja wagafani, unajua nasemekanaga hivyo like bullies au weza kubully juu no one stands up to them.
Mm. Mm.
Hizo shtukaga.
Mm.
Mtu akistand up iko like siri yako ni gani?
Mm.
Kwa sababu
Mm.
Mm.
kama bully wase kama 9, afu ya 10 imekataa, utakuwa like hii raha yako ni imekataa.
Mm. Mm.
What does he know that I don't know?
Mm.
Acheki. Yeah. Alafu ikuwe ni raha yako like mi unafaa kujua jo hii si form 1 yangu ya kwanza.
Mm.
Jiulize hizo chuo zingine nimetoka juu ya nini? Ni afadhali Kamiti jo. Yeah.
Ay, ay, ay.
Afadhali nashindwa like kanaendaje jo.
Kuna raya niliadmitiwa nayo jo. Maana nilikuwa nashangaa hii raya iko sure ajaambia ajaaga familia hapa kwa gate.
Eh,
Hapa kaingia chuo.
eh,
Hadi kuna ndevu jo.
eh,
Hata vile alikuwa anakaa kwa kiti. Eh? Alikuwa na lean back you guy.
eh,
Eh? Nikaa napoa lecture jo.
eh.
Yeah.
Kwa hivi alikuwa anaandikia kitabu ikiwa hapo.
Mm, mm,
Raya ilikuwa inavaa ma form 4 jo.
mm,
Eh?
Kuna kungana zile raya unachikigi vile siku hizi unaambiwa ukigongwa kichwa unapata concussion.
mm, mm,
Mm.
Kuna raya jo unapata ina fight na mtu inapiga tu head.
mm,
Mimi najua kufight zangu zote sikuwa natumia kichwa. Wewe ushaitumia kichwa?
mm, mm,
Ji.
Ukiona raya inatumia kichwa uko like, hey, hii ni mwendawazimu.
mm.
Kuna raya ilikuwa na kichwa inashika msee hivi.
Eh.
Piga mtu hedi mbaya na
Kichwa.
Eh.
mtu and then ile nyingine nafura na yafuri.
Hii ni raya. Yeah.
Eh.
Hiyo ndio blanda.
Eh.
Ile nyingine mmepiga na hedi kama mbuzi, wewe umefura ya jafu.
Mm. Eh.
Ya jafu.
Ni raya imeamua tu mimi vita vya binadamu nishaacha, ni vita vya kondoo.
Eh.
Ni raya jai like ni different jo.
Mm, mm, mm,
But sasa tukitoka tukibonga juu ya animals, acha tubonge juu ya animals kidogo.
mm,
Kulikuwa na scientists teach monkeys how to use money and they end up buying prostitutes. So you guy, ili happening maside za Yale University.
mm, mm,
So kuna raya fulani inaitwa Keith Chen. So Keith Chen ali set out to uncover the roots of economic behavior in a species far removed from humans. Sindio?
mhm,
Akacheki zinaitwa capuchin monkeys. So his groundbreaking study provided insights into how these primates understand and respond to economic incentives, rational and rational decision making. Sindio?
mhm.
Chen's experiment was conducted in a specially designed environment at a Yale New Haven Hospital. Unajua Yale University, you guys.
Yale. Iko wapi kwa US?
Yes. Yes, Yale jo ni ingine jo.
Mm, mm.
Huko si nani Lupita alisomea acting hapo jo.
Oh, alitomea sana. Oh, Yale.
Yeah, Yale, kuna kuanga na Yale, kuna Harvard, kuna Stanford na kuna MIT.
Mm,
I think hizo nne, sijui kama kuna yote nimesahau, but hizo nne ni zile ukisemaga ulienda hapo wasona T jo.
mm, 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 mm. Oh.
Ukisemaga hiyo yes.
Yale na MIT. Mm, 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 mm,
So Yale, MIT, Stanford na Harvard. Yes. So ikakuwa like Chen's experiment was conducted in a specially designed environment at Yale New Haven Hospital. This included communal living space for the monkeys and a separate experimental cage. Sindio?
mm,
The challenge was to teach the monkeys the concept of currency, a task that took about 6 months. Initially puzzled by the coins, the capuchins gradually learned to trade them for treats, a basic yet significant understanding of currency. Nacheki.
mhm,
So nikiruka huko mbele kabisa, eh? A pivotal moment occurred when Felix accidentally tossed his coin basket into the communal cage, creating a frenzy among the monkeys.
mm,
So by accident aliangusha dojo.
mm,
Mm.
Monkey jo zilikuwa jo ni kama accident imehappen kwa baro ya Kenya, raya zimeenda kuiba jo.
mm, mm.
Mm.
Yeah. So yeah, zilianza kufightia coins, si ndio?
Zilikuja kusanya. Mm,
So the chaos demonstrated the understanding of the coins value, a clear indication of their response to monetary incentives. Even more strikingly, he observed a pivot. Okay, sindio? So alafu ikakuwa even more strikingly, the observed instant of transactional sex for a coin among the monkeys revealed a sophisticated level of understanding and rational use of money. So umesikia jo hiyo?
Mm. Mm. Mm.
After monkeys zilearn that do Inaweza kugetia dishi.
mm, mm, Mm.
Monkeys madem jo zilisema niko nayo jo.
Mm.
Yeah jo.
Nyani kaona kundule.
Kuja uchu. Yeah jo. So inakuonyesha jo.
Zilianza
Inaonyeshana
Yeah.
kuliona
Alafu usha notice
kundule.
kundule.
in the world the
Eh.
Yeah.
oldest profession, you guy, ni kuuza sehemu nyeti.
Mm. Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
Kuna like someone's great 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 grandmother jo aliuzanga jo hiyo kitu jo.
Mm, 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 mm,
So monkeys pia zilianza kuuza jo. So mnachekiaje jo? Hii ni study ya Yale University, you
Mm.
mm.
guys, si Mount Kenya University.
You get Mount Kenya
Yeah, so hii ni study.
Si Karatina, you guy.
kanaweza jo you guy.
Yeah, pia kuna Karatina University.
Yeah, kuna
Yeah,
Mm,
Karatina.
Karatina University
mm.
Yeah, you guy.
yeah.
Sasa yangu ni graduate huko, you guy.
Yeah. But sasa hii ni Yale, you guy.
Hii ni Yale tu.
So hii ni study moja kali. Like monkeys as soon as zili understand do, zilianza kuuza jo.
Mm,
Kuuza sehemu nyeti. So inaonyesha hatufai kublame Makuro because this is the way, you get.
mm, mm,
This is the way you guy.
Yeah, pesa inafanya unauza nyeti jo. Alafu monkey zingine ziko zinabuy jo.
mm, hatufai kuwa blame. Mm.
Chukua tu. Because pia huwezi uza kaa kuna willing buyer.
Eh, zilikuwa zinabuy you guy.
Yeah, zinabuy.
Eh, eh.
Chenye mi huogopa na walami ni unajua I think wau hukuwaga wameput lives za animals before black people.
Yeah. Yeah.
Unapatanga tu they like playing around na wao.
Yeah.
So unaona wakianza nini, wakianza hizo test, they might actually put them to the test. Yeah, outside the Yale.
Mm,
Pata tu ka tu monkeys kwa streets, you guys.
mm, mm.
Unajua kuna raia yenye maybe inatakanga tu ka monkey fulani.
Eh. Ah, you guy.
Ah.
Mm, mm,
Unajua unaweza run a syndicate, you guy.
Yeah.
Hizo raia zinakuanga.
Yeah.
yeah.
Yeah, because mi siwezi kudanganya. Hizo ya za Yale vile tu umesema, zile zinajua do.
Mm,
Mi za zitrain jo ziende kurob jo.
eh. Mm,
Siku za kwanza jo naziunleash jo. Ile time ya nini, mna protest jo, zinaenda pale parliament jo.
mm, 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 mm.
Ziko toa pesa ama ujionee. Toa pesa ama ujionee jo. Yeah, unaweza zitumia kurob raya.
Yeah.
Unaweza
Unajua hivyo eh?
Alafu the fact that zinaweza climb, you guy.
Alafu unajua uzuri haziwezi snitch pia.
Hazijui kubonga.
Haziwezi ongea.
Eh.
Yeah. So nazituma huko nje jo, uige umekafunga. Raha zinashinda, "Huyu siku hizi amekafunga."
Eh. Eh.
Hawaja ushainotigi hapa Kenya inakuwaga ile like raya zinajuaga ukikafunga ni uchawi, na uchawi ni mnyama.
Eh. Mm, mm,
Raya ufikirigi ni snake.
mm,
Msana kuwaga na nyoka. You guy kumbe uko na monkeys, you guy.
mm.
Zina do some monkey business. Alafu unajua nilikuwa chiki zingine India, unaga tu zimechill, zinaona umepita, inakaa mna kuchapa flying kick alafu inahepa.
Eh. Mm,
Yeah, so pia mi zangu zinakuwa hivyo jo.
mm.
Ni flying kick pale. Zinaingia cheki jo mfuko haraka haraka.
Eh. Mm.
Ziko iko nene, zinakuja jo.
Mm. Wow.
Alafu nimezifundisha jo, ukipata thao niletee, ukipata coin chukua tandika nayo, yeah.
Mm. Mm.
Yeah,
Ay, ay, you get, lakini wizi ya monkey inaweza kuwa serious. Eh, zinaweza kuwa serious. Unajua hizo asijui zikiua raya jo.
Yeah.
Eh, unapata umepigwa lock na monkey kaa tatu you guy. Uko pesa iko mfuko ya nyuma, you guys ielewi.
Yeah.
Unajua at least raya utamwambia, unajua raya atakwambia toa ama nikuumize.
Yeah, 'cause nimezoea kucheck mbele.
Unajua raya waga mnaelewana.
Yeah.
Unamwambia ndio hizi, you guy monkey jo hakuna kuziongelesha. Unapata jo umenyongwa design ingine jo.
Yeah.
Kwanza especially raya zile zinapenda kuficha do. Unajua kuna raya huficha do.
Yeah, umeificha kwa sehemu nyeti jo.
Kabisa kabisa. Eh, kuna raya huficha sehemu nyeti mtu wangu. Kabla ipate pale mahali iko you guy ushaenda.
Ah.
Mm.
Alafu unajua do ndio kitu moja waga ni madharau. 'Cause raia hata ifiche do yako sehemu nyeti. Kama unahitaji utaichukua. Aje hivyo?
Yeah.
Wewe majira ya niko na tao yako 5. Kwa buda jo nipatie do.
Mm.
Alafu naicheki.
Mm.
Napata haina do. Alafu nakuta buda hizi ni do jo, toa jo.
Mm.
Labda unajua inaweza kuwa bank to bank transfer.
Yeah. Ikaka natolewa hivi jo.
Unatoa alafu
Cheka kona fudhi. Cheka mwenye niko.
alafu like pia unakaeka tu the same place.
Yeah, jo. Nakuweka tu kwa.
Ulikuwa unafikiria nakata hiyo do wewe. You guy manze.
Do mtu akataage jo.
Na mtu akatagi do.
Do inakuwaga different.
Mm.
But sasa hii kitu jo inashtua jo. 'Cause inaonyesha jo sisi tu ni monkeys jo.
Mm.
Yeah, 'cause tunaweza do vitu mob juu ya hiyo do. 'Cause waga the same thing.
Mm.
Yeah.
Hizi starehe tuko nazo, hizo ni do.
Everybody has a price.
Yeah.
Mm.
But that
Kuna chenye do inaweza kuputu test, unaona.
Mm.
Yeah.
Kwa like, sana sana wasee naonanga wakiulizwa like Aje wife yako anaweza ondolewa upatiwe million dollars?
Mm.
'Cause unajua inakuanga very sensitive.
Yeah, inakuwaga sensitive.
Very sensitive.
Uko tu zile z.
Mm.
Ko like, huh, million dollars.
Mm.
Unaanza kufikiria uko hivi.
Therapy ni pesa ngapi?
Mm.
Unajua hiyo sasa unakubingi my pride versus wealth.
Mm.
Eh.
Okay.
Mm. Mm. You guy
Eh,
Sasa shida ni
inapeana tu wife.
eh,
Inapeana. Mm.
upatiwe video kaa na enjoy
Mm.
eh,
Mm.
ukishapata dogo mimi nataka talaka. Yeah, unajua inakuwaga hivyo.
eh,
Yeah.
Like tunakuwaga na za ovyo hivyo tu.
eh.
Mm.
Yeah, but ni interesting kuchekia ati monkey ziliamua kuuza nyeti jo.
Mm.
Mm.
Hiyo nilikuwa the first thing.
Mm.
Yeah.
Zilifaitia do.
Mm.
Alafu zilikuwa zinajua budgeting. Ati kwa hiyo study ya Yale kuna vile time dishi bei iko ina change.
Mm. Mm.
So dishi ikichange kuna zile dishi ulikuwa unafurahia kubuy mbeleni, dishi zote ziko the same price. With time bei ya dishi ikichange kwa zinalenga hiyo dishi zina dishi zingine. Sasa zina choose kushiba
Mm.
Mm.
instead of
Mm.
Kuspend.
Mm.
kunini. Yeah.
Mm. Iko inanishtua jo.
Basa nataka kujua kadem ka kwanza ka
Na.
Mm.
monkey
Mm.
Mm.
kale kaliamua jo hii acha niuze hii kitu jo.
Mm. Mm.
Hizi raha inamaanisha monkey jo zinapenda kitu kaa sisi jo.
Mm.
Unajua hivyo?
Yeah, jo.
Yeah, you guys, zinapenda you guys.
Mm.
Zinapenda you guys. Nishakwambia, tembea you guys City Park.
Yeah.
Ile yao si ya reproduction jo.
Mm.
Ni for fun jo.
Mm.
You guy jo. Unapata branch imeshikiliwa na mkia. Hiyo mkia iko na nguvu.
Mm.
Yeah.
Zimebembea.
Yeah.
You guy branch.
Yeah.
Hiyo manki yote hiyo inaweza shikiliwa na hiyo mkia yake.
Inapepetana.
Yeah, inakakunjaga jo, ziko juu ya hewa you guys, inaangalia anything going on.
Yeah. Hapo jana notice hizo utandikana mpaka kadem kanaangalia kako iko nini.
Eh? Kamanzi kana kuanga kakorada and then kamanzi kanaambia gaira yengine tutoke hapa hivi.
Uh. Mm.
Na zimeruka kwa miti ingine kiraya.
Yeah.
Yeah.
Zinaendelea kwa hiyo miti kiraya. Ile ya monkey naye si reproduction.
Mm.
You guy, ile ni starehe.
Kuna kuwaga na hizo. Yeah.
Unaona tu tudogo utu tunakuwa City Park.
Mm.
Yeah.
Utu ondoanaga tu all the time.
Little to blue balls. Ah.
Utu ondo si utu ondo tushantoaga siaka.
Mm.
Utu ondoanaga tu all the time.
Mm.
Tunakuwa every time is ngono time.
Mm.
Yeah.
Unapata baka kako na watoi juu si unajua wanabebanga katoi na tumbo.
Mm.
Oh.
Zinabebanga katoi na tumbo.
Mm.
Unapata zimenini katoi kameachwa chini.
Mm.
Kanajaribu kukimbia kanashindwa kupanda miti juu zimeenda kwa ile miti nono. You guy,
Yeah, ndio ziondoane.
Mm.
ndio ziondoana huko juu. Lakini bado ziko rada ya katoi.
Yeah.
Mm.
Anything ikihappen unaona mother juu imeondokea na linge imeteremka teke imechukua tena mtoi.
Mm.
Mm.
So kuna study of Yale, you get
Oh.
Mm.
Study of Yale jo. Nacheki jo.
study of city.
Alafu vile imesema ati every time ni ngono time. Nimekumbuka ile ati ngono is good all the time, all the time ngono is good.
Ay, mm. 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 Mm.
Dwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.